Namngamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Katika kila kabila na taifa. Umimine vipaji vya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wote, na yale yaliyotendwa kwa neema yako mwanzoni mwa kuihubiri Injili, uyaeneze pia sasa mioyoni mwa waamini. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2. Pia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 1 hata ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, "Tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Wakorintho sura ya 12 aya ya 2 hadi ya 7 na aya ya 12 hadi ya 13. Huwezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa na ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Na kisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akisha kusema hayo, akauvuvia, akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Neno la Bwana. Milele amina. Basi ni Jumapili ya Pentekoste, na hivyo basi tumekuwa tunasubiria siku ya leo kwa hamu na gamu. Hivyo basi tumekuwa na novena ya siku 9, tunaomba Mungu aweze kutembea nasi, aweze kutembea nasi tufike sikukuu ya Pentekoste ambayo ni siku ya leo. Basi katika sikukuu ya Pentekoste kuna mambo ambayo ni muhimu sana ambayo lazima tuyafahamu kama waumini. Pentekoste ni jina ambayo inatoka kwa Wayunani au Griki kumaanisha siku 50. Pente tano, koste 50, kumaanisha baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, wafuasi wa Kristo walisubiri siku 50 ili Mungu aweze kutuma Roho wake Mtakatifu iweze kuwasaidia katika kuinjilisha. Lakini pia katika sikukuu ya Pentekoste ni vizuri sana kukumbuka pia ni siku ambao Wayahudi wengi walikuwa wanaleta mavuno yao, wanaleta yale mazao yao ya kwanza hekaluni Yerusalemu. Na hivyo basi walikuwa wanakimbia wote wanaenda kukusanyika Yerusalemu ili walete mavuno ya kwanza, malimbuko ya kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema asante kwa yale mema ambayo Mungu amewatendea katika maisha yao. Walikuwa wanaleta mavuno. Lakini la tatu ambalo ni vizuri sana pia kuyafahamu siku ya Pentekoste ni Pentekoste ina ishara gani? Tukiona ndani ya kanisa leo tunaona rangi nyekundu, ni ishara ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya maisha ya binadamu. Lakini kama Pentekoste tunasema Roho Mtakatifu inafanya kazi, alama nyingine ambayo tunapatiwa ni alama ya moto, ndimi za moto. Katika moto tunaona kuna rangi nyingi ambayo inaonyesha mapaji ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya binadamu. Hivyo basi siku ya Pentekoste, kumbe alama hizi za ndimi za moto, za upepo, siku ya kipaimara tunapigwa makofi kidogo, ishara ya upepo, tunaigiziwa Roho Mtakatifu iweze kutuongoza kila mmoja wetu. Hivyo basi haya ni muhimu sana katika siku ya Pentekoste. Lakini ili tuelewe Pentekoste vizuri, lazima tuweze kutafakari kuanzia kitabu cha Mwanzo, ambapo baada ya gharika watu ambao walikuwa wamekusanyika wanaongea lugha moja, ambao walikuwa na akili zaidi, wakaamua kwenda kumjengea Mungu, wanataka kumfikia Mungu, wakaenda kumjengea Mungu mnara wa Babeli ili waweze kufikia Mwenyezi Mungu. Wakaona sisi kwa sababu tunaongea lugha moja, tunafanya vitu pamoja, Sisi ambao tunashirikiana lazima tujenge tuweze kumfikia Mungu kwa uwezo wetu sisi wenyewe. Baada ya hayo simulizi ya gharika na kutengeneza mnara wa Babeli, wale ambao walikuwa wanajiona wao ndio wanafaa zaidi kupitia majivuno yao, na mnara wa Babeli ikaanguka kwa sababu hawakumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndipo Kristo anakuja kuambia wafuasi wake baada ya Babeli kutawanyika au ile mnara kuanguka, basi mimi nawaunganisha tena na sikukuu ya Pentekoste. Mtegemee mimi ili mimi niweze kuwabeba au kuwekea, tumia Roho Mtakatifu iwaongoze katika majukumu yenu. Kumbe kujenga mnara wa Babeli katika Agano la Kale na Mwanzo ilikuwa somo kwa wale ambao walikuwa na majivuno, wale ambao walikuwa wanaona kwa akili zao wenyewe wanaweza kufanya haya majukumu ya kujenga kumfikia Mwenyezi Mungu kwa nguvu zao wenyewe. Mungu anasema hapana, lazima tumtegemee yeye katika Roho Mtakatifu. Hivyo basi, katika somo la kwanza wafuasi wote wamekusanyika Yerusalemu pamoja na Bikira Maria, pamoja na mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, wako Yerusalemu. Walikuwa hawana amani kwa sababu walikuwa wanaogopa Wayahudi. Lakini Kristo anawaambia lazima hofu iondoke. Anamiminia Roho Mtakatifu, anasema hofu lazima iondoke. Wakawa wajasiri sana ndani ya dunia, wakatoka kwa hofu, wakawa wajasiri kutangaza Injili. Na karibia wote isipokuwa mmoja, wote walimuawa kwa sababu ya Injili. Walikuwa wajasiri sana mno. Na hivyo basi somo la kwanza linatufundisha jinsi gani sisi ambao tumepokea sakramenti za kanisa tunapaswa kuwa wajasiri na tusimamie yale ambayo yanajenga imani yetu. Hawakuwa na hofu tena baada ya Pentekoste. Baada ya Pentekoste wengi walimuawa, wengi walikatwa mashingo, walimwaga damu, lakini Injili iliendelea kuhubiriwa. Somo la kwanza kumbe linatualika sisi kama waumini ili tuweze kuendelea na maisha yetu kila siku, lazima tutambue uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Lazima tutambue karama ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa letu, ndani ya jumuiya zetu, ndani ya sehemu zetu za kazi. Lazima tutambue hilo. Roho Mtakatifu inafanya kazi kwa nafasi yake kwa kila mmoja wetu. Ukiwa kiongozi ndani ya kanisa, ukiwa hata mfanya deki, unapiga deki ndani ya kanisa, kwa nafasi yako Roho Mtakatifu inafanya kazi. Na ndiposa somo la pili ambao Paulo anaandika anasema, jamani, kwa sababu sisi wote ni mwili mmoja. Sisi wote ni mwili mmoja. Sisi wote kama mwili mmoja, mkono haiwezi kusema mimi sitaki macho, na macho haiwezi kusema mimi sitaki mguu. Wote katika mwili mmoja lazima tushirikiane. Tumsifu Yesu Kristo. Wote lazima tushirikiane. Isikute katika jumuiya zetu tunatengana. Isikute katika jumuiya zetu tunatengana. Ah, hii familia ya mlevi, sisi tuende huko. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuunganisha watu. Isikute katika vyama vyetu vya kitume kuna watu ambao wanajiona wametengwa katika vyama vyetu vya kitume. Isikute katika kwaya tuna watu ambao tumewatenga. Mimi siwezi kukaa karibu na huyu, sauti yake ni sauti ya chura. Mimi naweza kukaa karibu na yule kwa sababu ana uwezo mkubwa kuimba. Isikute tunatengana. Kazi ya Roho Mtakatifu kutuleta pamoja. Kazi ya Roho Mtakatifu kugundua katika nafasi yetu kila mtu ana uwezo ndani ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tutambue Roho Mtakatifu anafanya kazi hata katika hali ngumu ya maisha. Hata wakati ambao tunaona Mungu hajibu sala zetu, Kipindi kirefu, muda mrefu, nasali kila siku, mimi Mungu anitendee haki. Roho Mtakatifu hajawahi kulala. Roho Mtakatifu anafanya kazi hata katika hali ngumu, kwa sababu wote ni wa Mungu. Na hivyo basi tunaposherehekea sikukuu ya Pentekoste, kuna mambo matano ambayo ni muhimu sana kwetu. La kwanza ambayo ni muhimu sana, tutambue siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu iliwashukia wafuasi wa Kikristo walipokuwa na hofu ndani ya nyumba ya Yerusalemu. Walishukiwa na Roho Mtakatifu katika hali ngumu ile ya kuogopa Wayahudi. Pale pale Roho Mtakatifu iliwashukia. Hata katika shida zetu kila siku ambayo tunapitia, lazima tutambue uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Hatatuacha yeye mwenyewe katika hali ngumu ya maisha, atatupigania mpaka mwisho. Jambo la pili, waliposhukiwa na Roho Mtakatifu walipokea nguvu ya kuinjilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Waliposhukiwa na Roho Mtakatifu walipata nguvu ya kuinjilisha. Walijihami wakasema, sisi tunaenda kuwa mashahidi, hata kama ni kifo, sisi hatutapayuka payuka, tutasimama naye Kristo. Na wafuasi wale isipokuwa mmoja, wote walipitia upanga. Simama imara. Sisi ambao tumepatiwa fursa ya kupokea Roho Mtakatifu, ikifika wakati wa kusimamia Roho Mtakatifu katika dunia leo, tunasimama au tunapayuka payuka tu, au tunakuwa machawa tu, kwa sababu tumeona hela, sisi tuna hela tu. Tunaruhusu Roho Mtakatifu ituingilie, itufanye kazi nasi, tusimame imara, tutangaze Kristo. Tunaalikwa tusipayuke payuke. Sisi ambao tumebatizwa, sisi ambao tumepokea kipaimara, tumepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, tusimame kwa msingi wa dini, tusimame kwa msingi wa imani, katekesi ambayo tumefundishwa. Wafuasi walisimama imara hata katika hali ngumu ya maisha, kifo ilibidi wafe, lakini Injili baada ya miaka 2000 bado inaendelea. Tusitetemeshwe, tuweze kusimamia yale ambayo Roho Mtakatifu inatuagiza tuweze kuyasimamia. Lakini jambo la tatu ambao tunajivunia siku ya leo ni mwanzo mpya wa kanisa. Kanisa ilizaliwa siku ya leo. Kanisa Katoliki ambayo tunayo, ambayo ilikuwa kanisa moja kuanzia mwanzo, kanisa la mitume, ilizaliwa leo, na ilizaliwa leo kupitia wafuasi wa Kikristo ambao Roho Mtakatifu iliwashukia. Kila mtu akaanza kuongea kwa lugha yake. Kila mtu akaanza kuongea katika lugha yake. Na hivyo basi ikawa kanisa la misioni. Wote, kila mtu akaanza kuongea. Wagiriki wakaongea, Waarabu wakaongea, Wakrete wakaongea, Wapersia wakaongea. Hivyo basi kanisa Katoliki ikajengwa kwa msingi wa umishonari. Hata kama sijui Kiswahili bado naweza kuja na ubiri na mnanielewa. Unaweza kutoka hapa uende Japani, ni kanisa la mishonari, utaelewa tu. Tumeenea dunia kote. Sio kanisa la Mzee Katunzi hapa, ni kanisa la kimishonari ya dunia nzima. Universal Catholic Church ni kanisa la dunia nzima. Na hivyo basi Injili iliendelea kuhubiriwa kwa wale mataifa ambao hawakuwa wamepokea Injili. Mwanzo wa kanisa mpya. Na hivyo basi hakukuwa na utengano, wote katika lugha tofauti tofauti walielewana. Katika lugha tofauti tofauti walielewana. Mwishoni wakafanya uamuzi wa kanisa kuwa mishonari. Leo tunajivunia kwa sababu wamishonari walifika huko kwa sababu ya msingi wa hii Roho Mtakatifu kufanya kazi yake. Na Roho Mtakatifu bado anaendelea kufanya kazi katika maisha yetu. Na hivyo basi tuitunze imani ambayo tumepatiwa, tuendeleze imani hiyo kuwa wamishonari kwa kila Kitume. La nne ambayo ni muhimu pia sana, ambayo tunakukumbusha siku ya leo, ni umoja wa waumini. Wale walikuwa na hofu, lakini wakahubiri kwa umoja, wakasimama naye Kristo ambaye alikuwa muunganishi, anaunganisha wao. Tumsifu Yesu Kristo. Katika karne hii ambayo tunaishi sisi kama wanakwaya tunaunganisha, tumeunganika, tuko pamoja. Sisi kama viongozi wa kanisa tuko pamoja. Sisi kama wanajumuiya ndogo ndogo tuko pamoja. Tukiona tu mhasibu amekuja katika jumuiya, sisi tunafunga mlango. Amekuja kuomba hela ya kujenga kanisa, ya kujenga nyumba ya fara. Tuwe wamoja. Kuanzia mwanzoni, mwanzo wa kanisa walikuwa wamoja. Tunaalikwa tuweze kushirikiana, tuweze kuwa wamoja, tulete kanisa liwe kitu kimoja mbele ya Kristo. Ekaristi kazi yake ni kukusanya, kuleta pamoja, sio kutenganisha watu. La mwisho, Roho Mtakatifu ilivyokuja kuwatokea wafuasi wake Kristo, ilileta amani, ilileta amani ndani ya jumuiya ya waumini, wakawa na ujasiri zaidi. Roho Mtakatifu ituletee amani ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ituletee amani ndani ya familia zetu. Roho Mtakatifu ituletee amani ndani ya kanisa letu. Tukitafakari umakini zaidi, tunakuta hawa wafuasi wa Kristo ambao walikuwa wanaongea lugha tofauti tofauti, walikuwa wanatoka sehemu tofauti tofauti, lakini bado walishirikiana. Ukirudi kwa mnara wa Babeli, walikuwa wanaongea lugha moja, lakini majivuno iliwabeba, mnara ukaanguka. Sisi tunaalikwa tuweze kushirikiana, tuweze kuondoa kiburi na majivuno ndani ya maisha yetu, hata ndani ya vyama vya kitume tuweze kutoa majivuno. Mimi ndio naweza, mimi ndio nina Roho Mtakatifu, wengine hawana. Hii kanisa hakuna Roho Mtakatifu, sisi tunaenda kutafuta Roho Mtakatifu kwa Kobe huko, hatuna Roho Mtakatifu. Lakini kanisa kimeendelea kuwa miaka 2000 na inaongozwa na nini? Inaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio imetuleta mpaka siku ya leo tuko hapa. Tutambue uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja wetu, ndani ya kanisa letu. Tutambue uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya vitu ambavyo tunatumia ndani ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu inatuunganisha. Tunaweza kuwa hatuongei lugha moja, lakini tukifika kanisani tunaelewana. Tunaweza kuwa sisi sio kabila moja, lakini tukifika kanisani sisi wote ni wa Mungu. Hakuna ubaguzi. Tukifika katika vyama vya kitume sisi wote ni wa Mungu. Hakuna ubaguzi. Roho Mtakatifu haibagui. Roho Mtakatifu imetubeba mpaka leo. Tumwombe Mungu atuongoze siku ya leo, ambao tunashukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Tumwombe atuongoze tuweze kupokea Roho Mtakatifu iweze kutuongoza kila mmoja wetu ndani ya maisha yetu. Lakini na mwisho, Waisraeli walikuwa wanaenda kutoa shukrani zao, kusema asante kwa Mungu siku ya Pentekoste. Walikuwa wanaleta malimbuko yao ambao walikuwa wanapokea, yaani ile zaka, ile mavuno ambayo unapokea kwanza, walikuwa wanapeleka hekaluni Yerusalemu kutoa shukrani zao siku ya Pentekoste. Sisi kama waumini, mara ngapi umepeleka mavuno kanisani kushukuru Mwenyezi Mungu? Mara ngapi tumejitahidi sana kupeleka hata katika hali ngumu. Mimi nafanya kazi, nina kazi yangu ambayo nafanya hii, natoa kama shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa mapito ambayo amenipitia, tumepita naye pamoja mpaka leo. Mara ngapi tunapotoa shukrani zetu kusema asante? Waisraeli walikuwa wanaona Mungu amewatoa mbali, wamepita maisha jangwani, wamepita, Wamepita maadui wengi walikuwa wanawawinda, lakini bado Mungu amewatetea mpaka wakafika Kanaani. Bado wanasema Mungu ni mkubwa, lazima tumpelekee malimbuko yetu, mavuno yetu, kama shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu siku ya Pentekoste. Leo basi Pentekoste ni siku ya shukrani. Pentekoste kwetu ni siku ya kujivunia kama waumini wa Katoliki, kwa sababu ametupatia mapaji mengi ambayo hatuwezi kuyasema na kuyamaliza. Muombe Mungu siku ya leo kila mmoja wetu basi tuendane na yale ambayo Mungu anatupatia ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake. Tusimame imani yetu. Tunasadiki kwa Mungu mmoja. Yesu alifufuka, hakufungwa tena kwa pingu za mahali na wakati. Kwa njia hiyo alionyesha mitume wake enzi na mamlaka yake yote mbinguni na duniani. E Bwana, twakuomba.
Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuongoze katika njia ya maisha yetu ya kila siku yetu siku zote, e Bwana. Roho Mtakatifu ni roho wa amani. Utujaze nia ya kudumisha amani katika mazingira yetu, e Bwana. Roho Mtakatifu ni roho wa upendo. Uondoe mioyoni mwetu chuki, fitina, hila na udanganyifu, e Bwana. Roho Mtakatifu ni roho wa umoja. Utuunganishe sisi wenye imani moja katika umoja wa maisha kwa kusaidiana na kushirikiana, e Bwana. Roho huyo ni roho wa upole. Utuongoze katika kutafuta njia ya upole na za kupatana na wenzetu, e Bwana. Roho huyo anasali ndani yetu. Utupe neema ya kusikiliza sauti yake inayotusukuma kutenda mema na kukufuata, e Bwana. Kila mmoja aongeze maombi yake.
Ee Bwana.
Tunaunganisha sala zetu na sala Bikira Maria tukisali Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ee Mungu Baba, katika uongozi wako ulipanga mambo mengi ya ajabu. Mwana wako ametukomboa katika nguvu za ubaya na dhambi. Roho wako anaendeleza kazi ya ukombozi wetu. Pokee maombi yetu tunayotamka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Na Gregory Mkuu. Naomba kamati ya ujenzi kusaidia kupokea viongozi.
Sali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba utujalie mimi kama ulivyoahidi mwanao. Roho Mtakatifu atufunulie zaidi siri ya sadaka hii, na kwa huruma yako atufungulie kweli yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho yake juu mbinguni kwako Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Etwaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho yake juu mbinguni, akikushukuru tena, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Imani. Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu, tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyu Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake juu mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao, kushiriki katika altari hii, tujazwe kila neema na baraka ya mbinguni. Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Raha ya milele wape, e Bwana. Wastarehe kwa amani. Tunakusihi, e Bwana, wajalie imani kwa faraja, mwanga na amani, hawa na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu na tunaotumainia wingi wa rehema zako, tujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felisita, Perpetua, Agata, Yohane Mwinjili, Lucia, Anyesi, Gaspari Bertoni, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba, ee Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Uliwaambia mitume wako, "Amani nawaachieni, amani yangu nawapa." Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu.
Makuu ya Mungu. Haleluya. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, unayelijalia kanisa lako mapaji ya mbinguni, uilinde ndani yetu neema yako na kipaji cha Roho Mtakatifu ulichotumiminia kistawi daima, nacho chakula cha kiroho kitufae kutuletea kwa wingi ukombozi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wamevaa vizuri, wanapendeza kweli. Basi mwenyekiti, labda yeye ni mgeni, lakini mimi sio mgeni tena, mgeni mwenyeji. Nilisema naitwa Padri Anthony Otieno Osao, padri wa shirika la Madonna Matano Matakatifu ya Yesu, ni gombela wa seminari yetu ya Morogoro. Nilikuwa masomoni Roma, ndo nimerudi mwaka jana Disemba. Hivyo basi wameniweka nilee vijana wa seminari ambao wanakuwa mapadri, wanakaribia, wanateolojia, wanakaribia kuwa mapadri. Sasa niko nao Morogoro, nyumba ya malezi. Hivyo basi karibuni sana, salamu nyingi sana kutoka kwao, lakini tunashirikiana na Father, tunamsaidia Father kwa sababu kazi ni nyingi mno, lazima apumue, apumzike kidogo. Hivyo basi salamu za Pentekosti kwa niaba yake na pia kwa niaba yangu mimi binafsi, waendee wote na familia zenu. Tukitoka kanisani basi tuende nyumbani, tupeleke baraka hizi nyumbani, baraka ya Pentekoste. Tusianze kutembea tembea huku mtaani mtaani, fika nyumbani. Siku ya Pentekoste peleka baraka hizi nyumbani, ziweze kudumu nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia naomba majitoleo ya muumini mmoja arekebishe pale, sio pazuri sana, ili tuweze kusali sehemu nzuri, kanisa ambayo inapendeza. Tusimame kwa baraka za mwisho. Tuinamishe vichwa vyetu tuweze kupokea baraka. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa mwanga, aliyependa kuangaza akili ya wanafunzi kwa kuwamiminia Roho Mtakatifu mfariji, awajalieni kufurahia baraka yake na kuja daima mapaji ya huyo Roho. Moto ule wa ajabu ulionekana juu ya wanafunzi uitakase mioyo yenu na kila uovu na kuifanya iangaze kwa kumiminia Roho nuru yake. Na Mungu aliyependa kuunganisha lugha mbalimbali katika ungamo la imani moja, awadumishe ninyi katika imani hiyo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi